Kabla ya kuidhinishwa na kuapishwa. Hata hivyo, kilichotuvutia baada ya shughuli hiyo ni fedha ambazo mlipa ushuru amegharamika kuwalipa wanachama hao kama marupurupu kwa siku hizo 7. Sasa imebainika kuwa kamati ilitumia shilingi zisizopungua milioni 10 kama marupurupu. Kulingana na marupurupu yaliyopitishwa na tume ya mishahara, mwenyekiti wa kamati anatarajiwa kuweka mfukoni shilingi 15,000 kwa kila kikao, huku makamu mwenyekiti akiweka mfukoni shilingi 12,000 na wajumbe wa kamati wakiweka mfukoni shilingi 7,500 kwa kila kikao. Wakati huu kamati ilikaa kwa siku 7 kukagua na kuunda ripoti, na kulingana na desturi za bunge, kila siku iliitwa vikao viwili kamili kutokana na kwamba walikuwa wakiendesha shughuli hiyo asubuhi na jioni. Hii ina maana kuwa mwenyekiti ambaye ni spika wa bunge Moses Wetangula aliweka mfukoni kima kisichopungua shilingi 210,000 kama marupurupu, huku naibu wake akipata kima cha shilingi 168,000, huku wajumbe wengine 19 wakipokea sio chini ya shilingi 105,000 kila mmoja kama marupurupu. Hii ina maana kwamba wanachama 21 walitia mfukoni kima kisichopungua shilingi milioni 2.4 kama marupurupu pekee. Kuanzia Jumamosi jioni hadi Jumatatu alasiri, wanachama 21 waliwekwa katika moja ya hoteli za kifahari ili kuandaa ripoti yao. Kulingana na viwango vya sasa vya hoteli hiyo, inagharimu mtu shilingi 20,000 usiku mmoja. Pamoja na jumla ya wanachama 21, malazi ya siku mbili yangeweza kuwagharimu walipa kodi kima kisichopungua shilingi 840,000. Hata hivyo, kiasi hiki hakijajumuisha wajumbe 21 kutoka bungeni waliokuwa wamefuatana na wajumbe wa kamati hiyo pamoja na marupurupu yao. Jumla inaweza kufika shilingi milioni 2 kwa ajili ya malazi tu. Kisa hiki